Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Vipi, uliogopa?
Hapana, wala mimi sijaogopa, kwa sababu sauti iliyoniambia hilo neno ni kama nilikuwa nahisi ya mtu fulani ambaye namfahamu.
Poa. Ehe. Niambie, umenitia nini? Na naona umependeza, unaelekea wapi?
Ah, unavyoniona hivi naelekea kwa Merimela, maana asubuhi wakati naenda kuna mtu nilikutana naye njiani, ni mafia alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuniua, japo hakufanikiwa hilo kutokana na kwamba nilimzidi. Kilichofanya mimi nikuite Moma nikuambie kitu kimoja. Tuna maadui wengi sana kwa sasa, na hisi moja kwa moja kabisa adui yetu Mchiro, kuna watu kaenda kuungana nao. Maana mtu alotumwa kwa ajili ya kuja kunidhuru ile asubuhi, sura yake ni ngeni kabisa machoni pangu, sijawahi kumuona hata siku na moja. Hivyo basi, kilichonifanya nikuite nikwambie kitu kimoja. Unapaswa kuwa makini sana kwa kila hatua unayoipiga kwa sasa, kwa sababu watu wanaotufuatilia kwa sasa ni wengi na hatuwajui, ila sisi tunayemjua ni mtu mmoja tu, Mchiro. Hivyo unaweza ukawa karibu na mtu ukiamini kwamba ni mtu mwema kwa upande wako, kumbe ni miongoni mwa adui zetu waliotumwa kwa ajili ya kuja kutuzuru. Hivyo Moma, wakati wowote utakaokuwa mwenyewe pasina mimi, take care.
We Frank, njoo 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 njoo. Frank, hujakutana na Pinki huku?
Hapana, sijamuona. So nimefika kwa Elia pale, Elia naye kaniambia Pinki katoka. Mimi nadhani hata kupo nyumbani huku, na huu mguu unavyoniona hapa, nilikuwa naenda huko huko nyumbani kuonana naye kwa sababu kuna vitu nataka tuongee. Hata hivyo, mimi nadhani wewe utakuwa ushakutana naye, ushamsalimia odo wako, afu nashangaa unakuja kuniuliza habari za Pinki tena.
Wakati nipo msalani najisaidia, Pinki karudi. Sasa toka msalani namuuliza dada, Pinki iko wapi? Kaniambia nishamfukuza. Kwa mimi nimetoka nje kuja kumwangalia huku na huku sijamuona Frenki. Pinki sijui kaenda wapi mwanangu.
Mama kamfukuza Pinki?
Ndio.
Ah, kudadadeki. Sasa mama naye anataka atumie akili za aina gani? Hata hajaenda kwenye vyombo vya sheria namfukuza Pinki. Sasa huyo baba wa Pinki atampataje vipi wakati mtu sio mwambie mtu kabakwa? Afu da jamani. Sikia sasa mama mdogo, huu muda tunaongea hapa usikute tunaweza tukamtafuta na tukampata. Alafu sisi tunapoteza poteza tu hapa muda. Sasa mimi nipite mkono wa kushoto hapa, njia mkono wa kushoto njia kwa mjumbe, alafu wewe pita ilonyooka hivi.
Sawa, nimekuelewa, nitazidisha umakini. Ehe. Na si ulipaswa kuondoka pale nyumbani? Vipi, ushapata sehemu ya kukaa au ndio unaenda kuongea na dadangu Merimela?
Ndiyo, japo sina imani kama anapokana nyumbani kwake, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho aliuza kila kitu chake, pia hata simu yake niliichukua mimi, japo hata mimi sikubahatika kuitumia.
Niliangusha ile ile siku wakati nakimbia nikiwa na mkoba wa pesa.
Sasa hiyo namba yake umeipata wapi? Na umesema kabisa ulichukua wewe simu yake. Hiyo ina maana sasa amebadilisha namba au?
Baada ya kujua yake ametumwa na Merimela, kuna siku niliiba simu yake akiwa ameweka chaji pale nyumbani. Kipindi kile anakaa pale nyumbani kwetu. Na hiyo namba ndio imenisaidia kujua kwamba Merimela anapatikana wapi. Anapatikana kwa Wamakonde, mtaa wa Sabato. Na huko ndo anakoelekea sasa hivi.
Sawa, ila kwa upande wangu kwa sasa kutoka nyumbani ni ngumu, kwa sababu yule binti pale ninapokaa ametoa ujauzito na mtu asiyejulikana. Kwa hiyo yule mama amekuwa mkali sana kuhusu sisi kuzurura ovyo. Kwa hiyo kukiwa na tatizo utanipigia simu, alafu mimi nitajua jinsi gani ya kutoka. Sawa jembe langu?
Ah. Poa basi binti Jasiri. Limeisha hilo.
Merimela, ulipenda kupita, ulimpa roho, ukapoteza yako. Merimela, machozi yanabeba damu, प्यार ने तुमको तो दे दिया। ओ मेरी मेला।
Halo, niambie namba 5. Shit, amesafiri kwenda wapi tena? Hebu muulize mke wake anarudi lini? Sawa, ngoja nimsubiri akirudi. Wakati namsubiri nitajua nini cha kufanya. Ikiwa atawahi kurudi kabla sijapata cha kufanya, itabidi aendelee na kazi yake. Sawa, wewe rudi uendelee na mpango wa kupata hati kwa Dekani. Sawa.
Hivi ni kweli naona au naota?
Sio ndoto mamu. Nisikize kidogo.
Kaa kimya mbwa. Nikusikiliza nini wewe? Nikusikiliza nini? Au nielezee wewe utamu uliokuwa unaufanya na huyo malaya mwenzako humo ndani?
Mamu, hebu nisikilize mamangu, sawa? Unajua, punguza kwanza hasira ili tuzungumze. Haupaswi kuwa hivyo. Unajua ukiwa hivyo na hiyo hali ulionayo, unaweza kusababisha matatizo mengine kwa hiko kiumbe. Usisahau kama wewe hapo ulipo mamangu ni mjamzito.
Ni mjamzito? Mbona hukuniambia?
Ulitaka kuambia ili iweje? Ili mniue mbaki mnaenjoy mapenzi na huyo malaya mwenzako?
Sasa naomba unisikize kwa makini. Kuanzia leo wewe usinijue nisikujue, nikifa usiguse kaburi langu na mimi sitogusa kaburi lako.
Mariam, hebu nisikilize basi. Naelewa unavyojisikia. Hata kama ningekuwa ni mimi nimewakuta na mwanaume kwenye hii hali, lazima tu ungekuwa kwenye hiyo hali. Lakini tafadhali sana mamangu, punguza hasira, tuzungumze, tuelewane vizuri, kwa sababu hapa kati kuna kitu ambacho hatujawahi kukwambia kati yangu mimi na huyu. Kwa hiyo kama utakaa na kutusikiliza, utatuelewa na haya yote yataisha. Punguza hasira basi, usiendelee kuwa hivyo. Unajua unaelewa navyokupenda. Tafadhali mamangu, hebu punguza kidogo tu hasira zako, hata chembe kidogo tu tuzungumze, sawa eh? Nakuomba.
Talilipia hili.
Hata mimi ni mjamzito na mimba ni yako, ila hii mimba sitoilea, nitaitoa.
Nini wewe? Hebu nisikilize hapa. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Yaani mimi hapa kwenye maisha yangu, yaani bora niwe na watoto waje darasa zima, wote wao wanaitwa kwa jina langu tu, lakini siwezi kumruhusu mwanamke wangu yeyote yule atoe ujauzito ambao unatokana na mimi. Na kama utasubutu kuitoa hiyo mimba, basi kwenye maisha yako mimi na wewe tusijuane.
Sawa.
Mariam, unajua sikuzani kwenye maisha yangu kama kuna siku ningekutana na wewe, kwa sababu ile siku ulivyoondoka pale niliishi kukutafuta sana, lakini sikukuona tena. Nilienda mpaka sehemu ambapo ulikuwa umepanga, nikaambiwa kwamba uliondoka ukaenda siku kwa dada yako wapi. Nilitamani sana walau siku moja nikuone tu, na nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anikutanishe na wewe, na imani leo kajibu maombi yangu. Mariam, naelewa nilikukosea mama yangu, na natamani sana kukuomba msamaha, lakini msamaha hautakuwa bora kama nitakuomba ukiwa peke yako. Natamani walau tu nikutanishe mimi na mwanangu, niombe msamaha ukiwa wewe pamoja na huyo mtoto, ili aelewe babake nilifanya makosa ambayo mpaka leo naishi kuyajutia. Yaani ujana ulinifanya nikampoteza mwanamke ambaye alikuwa sahihi kwenye maisha yangu. Mariam, toka niachane na wewe, sijawahi kupata mwanamke mwenye uvumilivu kama wewe, mwenye stara, mwenye heshima uliokuwa ukinionyesha mimi. Nimeishi kupata wanawake ambao wanafeki tu maisha. Nimekutana na wanawake sio akina Merimela, sio akina Joan, ni wanawake ambao wameishi kuniumiza tu. Yaani kuna muda nakuwa nahisi pengine labda uliniachia laana katika maisha yangu. Mariam, nakuomba sana mamangu, nikutanishe tu na mtoto wangu, niwaombe msamaha mkiwa pamoja. Naomba nimuone walau mwanangu hata kwa sekunde moja tu. Nakuomba nionyeshe mwanangu.
Unataka umuone mwanao? Nitakupeleka uone kaburi lake. Hivi unajua ni baba wa ajabu sana. Usaliti wako ulisababisha mpaka mwanangu akafariki. Unalijua hilo? Alafu leo hii eti unataka nikakuonyeshe mwanao. Twende nikakuonyeshe kaburi lake. Nilijaa na mawazo, ilisababisha mpaka nikazaa mtoto njiti. Yote ni kwa sababu yako wewe mwanaume. Kipi ulikosa kwangu? We msaliti, mbwa we, mnafiki mkubwa we. Rahma na nini nini na nini? Nilikugaia kila kitu cha thamani, nilikupa kila kitu, nikakuona ni mwanaume bora kwangu, utaweza kunitunza mimi na mwanangu. Ndio kwanza ulisababisha mpaka mwanangu alifariki. Nakuchukia, nakuchukia, yaani unajua nakuchukia.
Halo Dafina, leo nimekaa hapa mitaa nyumbani, nimekaa zangu nyumbani nimetulia, nikasema sijui nitoke nje, si nikakutana na mdogo wako Rebeka. Yaani mdogo wako Rebeka mimi hata simuelewi, sijui yaani nahisi sijui mchawi, sijui mwanga, maanake nilivyomkuta mkuta mfanya mambo yake, hata mwenyewe nahisi ungefikiria vibaya. Nimetoka zangu ndani sasa, nikasema sijui nikamwangalia Rebeka anafanya nini nje, si ndio kutoka nakutana mtoto kakaa mwenyewe kakunja yake miguu kaeka vidole vyake anavyojua mwenyewe, anaongea ongea. Baada ya dakika 2 nashangaa naeka mkono vinatokea vitu, si ndio ile nikapiga kelele, kaniangalia. Naambia we Rebeka, unafanya nini hapo? Ananiambia oh, mimi nimekaa hapa nataka niwasaidie nyie, imradi nakomboa hizi hati zenu. Nikaambia hizo hati au sembuse wewe mtoto wewe mchawi, si ndio? Kaniambia yeye sio mchawi. Hapa yenyewe naongea na yeye huku naogopa sija kanikuta mwenyewe, maana kaniambia akinikuta. Sawa dada, subiri hapa niondoke, asije akanikuta, maanake kaniambia nisimwambie mtu yoyote. Haya, kwa heri.
Nilikwambia nini na umefanya nini?
Ndugu yangu Rebeka, mimi sijaongea chochote Rebeka, nisamehe, mimi sijaongea chochote Rebeka, mimi sijaongea.